Kimsingi, kwa mjibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, sheria namba 13 ya mwaka 1995 pamoja na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka masharti kwa viongozi wa umma kutoa tamko la rasilimali na madeni la kwao wao binafsi kama viongozi, wenza kwa maana ya mke au mume, na watoto walioko chini ya umri wa miaka 18 ambao hawajaoa au kuolewa. Taarifa za rasilimali na madeni za viongozi wa umma zinawasilishwa kwa kamishna wa maadili ya viongozi wa umma. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kisheria ya kupokea tamko hilo rasmi. Sheria inaelekeza kwamba kiongozi mara anapopata uteuzi ama kuchaguliwa, katika kipindi cha siku 30 atatakiwa kutoa tamko lake, lakini pia atatakiwa kulitoa kila mwaka inapofika Disemba 31 lazima awasilishe tamko, na mara moja pale ambapo utumishi wake au uongozi wake unakoma. Kimsingi, ukirudi katika dhana ya umuhimu wa kutaja rasilimali na madeni, si dhana ambayo imeanzishwa hapa, ni dhana ambayo imetokana na uhitaji wa swala zima la utawala bora. Lengo kwanza kabisa ni kuzuia mgongano wa maslahi, kuepusha matumizi mabaya ya madaraka, kuepusha viongozi kuwasaidia watu wao wa karibu au familia zao kunufaika na ofisi zao kwa maslahi ya kiuchumi.
Pale ambapo itaonekana kiongozi wa umma anakiuka utaratibu huu, maanake atakuwa amekiuka katiba na sheria. Kwa hiyo utaona sheria imeweka kabisa adhabu. Anaweza akaachishwa kazi, anaweza akaambiwa resign, anaweza akapewa onyo na onyo kali.
Kwa mfumo tulionao sisi kwa mujibu wa sheria yetu, hili ni tamko, ni declaration, linabaki kuwa ni siri. Lakini kuna utaratibu ambao umewekwa wa kisheria ambao wananchi wanaweza wakaona mali za viongozi, lakini watafanya hivyo kwa kuwasilisha maombi kwa kamishna wa maadili, na lazima pawepo pana jambo ambalo wanahisi linahusiana na kukiukwa kwa maadili, na watatoa ada ya shilingi 1000. Baada ya hapo, kamishna atatathmini kama maombi ya kukagua daftari la mali la kiongozi husika yana msingi. Iwapo mhusika ataruhusiwa, basi atalikagua na taarifa hizo atazitumia kwa ajili ya masuala ya kimaadili. Lakini jambo la msingi ni kwamba linalenga kwanza kiongozi kama mwananchi mwingine ana haki ya faragha, ana privacy. Ukidisclose mali zake, kuna uwezekano mkubwa ikatokea uhalifu.